Mtazamaji wa Kitenge TV, taarifa ambazo zipo mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii mbalimbali ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba wameposti taarifa kwa umma wakisema kuwa klabu ya Simba imempa mapumziko hadi mwisho wa msimu mchezaji wake Bernard Morrison. Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Simba inamshukuru Morrison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichohudumu ndani ya klabu yetu. Tunatambua na kuthamini mchango wa Morrison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu yetu na kusaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inamshukuru mchezaji huyu kipenzi cha wanasimba kwa kujitoa kwake na kuipigania klabu yake. Simba inamtakia kila laheri Bernard Morrison katika mapumziko yake ya safari yake ya soka hapo baadaye. Namna taarifa hiyo ikiwa imeenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na moja ya comment mmoja wapo anasema sijaelewa, alielewa ase, naomba nieleweshe. Mwingine anasema, mwingine kacheka, amesema pengo la Morocco lapata mzibaji. Mtazamaji wa Kitenge TV, unaweza ukawa umeelewa kabisa hapo nini ambacho kinamaanisha baada ya afisa habari wa Dar es Salaam Young African Haji Sunday Manara kuposti picha akiweza kumfunga kamba za viatu mchezaji huyo Bernard Morrison, na hatimaye akasema kuwa atakayebisha anaposti picha ya kochi jeupe. Na je, hii inaashiria nini sasa? Je, Morrison anakwenda kuingia kandarasi ya mabingwa wa mara nyingi zaidi hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia? Tusubiri kuweza kuona taarifa ambazo zinazidi kuweza kumiminika katika mitandao ya kijamii, huku uongozi wa Simba wao wakithibitisha sasa kumpa likizo mchezaji huyo Bernard Morrison. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka.